Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kutoa salamu hizi za rambirambi kwa niaba ya wanaazaki wote, wanaasasi za kiraia wote. Awali ya yote, napenda kuungana na waombolezaji wote kumshukuru Mungu kwa kuendelea kutujalia uzima sisi ambao tumekutana hapa kutoa heshima za mwisho kwa mama yetu Verdiana. Kwa niaba ya wanaasasi za kiraia nchini Tanzania, ninaungana na waombolezaji wengine wote kutoa pole kwa familia na wote walioguswa na msiba huu. Wanaazaki au asasi za kiraia tunasimama hapa kutoa salamu hizi kwa heshima ya ndugu yetu na rafiki yetu, mpendwa wetu Erick Kabendera ambaye tumekuwa tukifanya naye kazi mbalimbali, na pia tunapenda kuonyesha mshikamano wetu kwenye matatizo anayoyapitia. Kama mzazi, tunajua kwamba mama ameondoka kwa uchungu mwingi sana moyoni juu ya hali ya mwanaye Eric. Hii inadhihirika kwa mahojiano aliyofanya hivi karibuni na vyombo vya habari akiomba mamlaka imsamehe mwanaye. Mama ametutoka akiwa ametimiza wajibu wake wa kusimamia haki ya mwanaye kwa kumtetea katika kipindi hiki kigumu. Sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunaumia sana pia kuona haya yote aliyopitia kaka yetu Eric, hata kufikia kushindwa leo kutoa heshima za mwisho kwa mama yake mzazi. Tumekuwa karibu na Eric wakati wote wa matatizo yake na wakati wote mama alipokuwa anaugua. Hivyo mbele ya madhabahu hii takatifu nitatoa ahadi kwamba tutaendelea kumsaidia Eric kwa msaada wa kisheria, kwa msaada wa kisaikolojia na msaada wote atakaohitaji. Tunaamini kwamba mama yetu anatusikia huko aliko, kwa sababu padri wetu ametuambia kwamba roho haifi. Kwa hiyo mbele ya mama na mbele ya madhabahu hii tutaendelea kumsaidia mwanaye. Tunatoa pole sana kwa familia. Tunajua familia inapitia wakati mgumu sana kwa msiba wa mama na kwa matatizo ya Eric. Tumeona jinsi ndugu walivyolia kwa uchungu sana pale mahakamani siku ya jana, mara baada ya kupata taarifa kuwa Eric hataweza kujumuika kwenye msiba huu wa mama yake mpendwa. Tuliyaona pia masikitiko makuu sana ya Eric akitoa machozi. Jambo hilo linadhihirisha upendo mkuu aliokuwa nao Eric kwa mama yake. Tunachoweza kusema kwa sasa ni kutoa pole na kuomba wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki kutokukata tamaa. Katika kusimamia haki tusikate tamaa. Na pia katika wakati huu wa majaribu mazito sana ya upatikanaji wa haki nchini kwetu Tanzania. Kama nilivyoeleza hapo awali, tutaendelea kumsaidia Eric kama jukumu letu na itakuwa pia ni ahadi yetu kwa familia katika kuwafuta machozi. Pamoja na jukumu hilo, tumetoa mkono wa pole kwa familia siku ya jana na tutaendelea kushirikiana nao kufanikisha safari ya mwisho ya mama yetu mpendwa Verdiana.